Watu wawili wamefariki dunia na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa katika moto mkubwa uliotokana na lori la gesi kulipuka katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, usiku wa kuamkia leo Ijumaa Februari 2 mwaka 2024. Mlipuko huo uliwasha moto mkubwa ulioenea sana. Isaac Maigua Mwaura, msemaji wa serikali, amesema kwenye mtandao wa X. Kwa sababu hiyo, moto huo umeharibu zaidi ya magari na mali kadhaa za biashara, zikiwemo biashara nyingi ndogo na za kati, amesema Mwaura, na kuongeza kuwa nyumba ya makazi katika eneo hilo zimeteketea kwa moto na idadi kubwa ya wakazi bado wako ndani kwa kuwa ulikuwa usiku mnene. Takriban watu wawili wamefariki kutokana na majeraha yao na wengine 222 walipelekwa katika hospitali mbalimbali katika mji wa Nairobi, msemaji wa serikali alisema. Hapo awali shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya lilikuwa limeripoti karibu watu 300 wamejeruhiwa na moto huo. Mnamo saa 7 usiku maofisa wa zimamoto walikuwa bado wanafanya jitihada za kudhibiti moto huo, kwa mujibu wa mwandishi wa shirika la habari la Ufaransa.